Rais wa Colombia Bwana Gustavo Petro anasema anaamini kuwa sasa kuna tishio halisi la operesheni ya kijeshi ya Marekani dhidi ya nchi yake. Haya yanajiri baada ya mazungumzo ya Donald Trump kuhofia na kutishia kuchukua hatua za kijeshi dhidi ya nchi hiyo. Gustavo Petro, rais wa Colombia, amesema kwamba wamejiandaa kikamilifu dhidi ya shambulizi wakati wowote dhidi ya Marekani. Petro amesema Marekani inawatendea mataifa mengine hasa Amerika ya Latin kama sehemu ya milki ya kifalme ya Marekani na hilo linapinga heshima ya nchi huru. Petro anasema kwamba moja kati ya jambo ambalo rais wa Marekani Donald Trump amekuwa akilifanya na ni kinyume na sheria za kimataifa ni kutaka kuyatawala mataifa mengine kwa kutumia nguvu anayotaka kuitumia. Lakini tuseme wazi, hatuwezi kukubaliana, hatuwezi kukubali mpango huu. Ni mpango ambao utatoa heshima ya mataifa. Kila taifa lina uwezo katika mapambano, lakini Marekani imeamua kuyateka mataifa mengine na kuchukua rasilimali zao. Hili amelifanya huko Venezuela na kumteka Nicolas Maduro, rais wa taifa huru kabisa. Ni jambo ambalo hatukubaliana nalo. Ameeleza kuwa hatua kama hizi zinaweza kusababisha Marekani kutaka kutawala dunia na badala yake kuwa imejitenga na dunia, na hilo halijengi ufalme. Kadhalika amekosoa vibaya mipango ya mashirika ya uhamiaji ya Marekani kama ICE, akidai kuwa hawaangamizi wa Marekani wa Latin, lakini pia na hata raia wenyewe wa kuzaliwa na wengine wa Marekani. Aliongeza kuwa Marekani haipaswi kutumia nguvu ya kijeshi, badala yake ifanye mazungumzo ya kidiplomasia na Colombia na hata mataifa mengine ili kutatua ufumbuzi kwa njia ya mazungumzo badala ya vita. Kwa upande wao, baadhi ya vitisho vya utaratibu wa kijeshi kutoka Marekani vimetokana na kauli za rais wa Marekani Donald Trump kuhusu uwezekano wa kuchukua hatua kama hizo dhidi ya Colombia kufuatia yale aliyoyafanya Venezuela hivi karibuni. Hata hivyo, rais wa Marekani baada ya kuivamia Venezuela na kumteka rais wa Venezuela Nicolas Maduro ametoa tishio kwa mataifa mengine ikiwa ni pamoja na Colombia na mataifa mengine. Mataifa mbalimbali duniani yamelaani mpango wa rais wa Marekani Donald Trump kumteka Nicolas Maduro, rais aliye katika taifa huru, jambo ambalo limepingwa vikali na Urusi pamoja na China na mataifa mengine ulimwenguni, ikiwa pia ni hata Umoja wa Afrika ambao umepinga mpango uliofanywa na Marekani kumteka rais aliyeko madarakani. Kutokana na hali iliyofanywa na rais wa Marekani Donald Trump, Papa Leo ameshutumu diplomasia inayotegemea nguvu za kijeshi. Papa Leo ameshutumu matumizi ya nguvu za kijeshi yanayofanywa na mataifa mbalimbali, akiitaja Marekani na akisema kwamba kuna njia muhimu ya kidiplomasia ambayo inaweza kutumika kwa ajili ya kutatua matatizo. Papa Leo amesema udhaifu wa mashirika ya kimataifa katika kukabiliana na migogoro ya kimataifa ulikuwa sababu inayotia wasiwasi. Anasema diplomasia inayokuza mazungumzo na kutafuta makubaliano miongoni mwa pande zote inabadilishwa na kuwa diplomasia inayotegemea nguvu, aliwaambia mabalozi wapatao 184 walioidhinishwa na Vatican. Vita vimerudi kwa mtindo mwingine na ari ya vita inaenea, anasema Papa Leo. Akizungumza tukio la rais wa Marekani Donald Trump kuagiza kukamatwa kwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro, ametoa wito kwa serikali za dunia kuheshimu matakwa ya watu wa Venezuela katika siku zijazo, akisema mataifa lazima yalinde haki za binadamu na za kiraia za Wavenezuela. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu, na bila shaka nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utajua mengi zaidi kupitia hapa hapa The World News.